Unaona kama ni kitu cha kawaida tu, kwani shilingi ngapi? Sawa? Wakati wewe unaona kwamba hiki ni kitu cha kawaida, shetani anashangilia. Yaani yeye ameseti plani kabambe kabisa na yuko serious na anachokifanya. Wakati yeye yuko serious, wewe unachukulia poa. Wewe unapochukulia poa, yeye ndo anashangilia kwa sababu ameteka watu ambao hawajui kama wametekwa. Na ikiwa haujui kama umetekwa, hata siku moja hautaweza kudai uhuru wako. Mnaweza mkaona au mtanisikia tu, maana hichi kitu kikikupita hichi una hatari. Mpango wa shetani. Ndio maana nimesema kwamba somo linasemaje? Silaha ya hatari. Kiingereza inasema Satan's most destructive device. Sema ni kama silaha ya hatari zaidi ambayo shetani anaitumia kwa ajili ya uharibifu. Ingekuwa ni leo tungesema ni mabomu ya nyuklia, kitu kama hicho. Sasa hii nukuu inapatikana katika kitabu cha Ellen G. White, Mashauri kwa Kanisa, Kiingereza anaita Counsels for the Church, ukurasa wa 101. Nimeichukua kama ilivyo kwa Kiingereza ili wasije wakatokea watu wakahisi labda ni maneno yangu mimi mwenyewe. Sasa naomba mtu atakayekusaidia kutafsiri. Mura. Galula, naomba msaidie Mike Mura. Mura vipi? Sasa unaweza kutusaidia kutafsiri? Kama magari ya njano hampo humu au mmeshaondoka? Basi tuendelee. Hii ni nukuu nimeichukua kama mimi, sijaongeza hata nukta, kwenye kitabu cha Mashauri kwa Kanisa ukurasa wa 101. Anasema Satan gathered the fallen angels together to devise some ways of doing the most possible evil to the human family. Shetani aliwakusanya wale malaika wake wenzake walioanguka nao. Hebu tuseme ni kama kikao, yani kama vile ambavyo sisi tunakaa baraza la kanisa, mzee, yani vile tunakaa vile baraza la maafisa, Mama Maiga, tunakaa vile wale viongozi wakubwa wa kwaya wale, si watatu si wangapi. Shetani naye huwa na vikao anakaa. Sasa hiyo siku huyu jamaa aliwakusanya wenzake. Tuko sawa? Kikao hicho anaendelea, anasema kwamba one proposition after another was made till finally Satan himself thought of a plan. Michango ikaanza kutolewa. Yaani kama kwenye baraza la kanisa vile, Tangasi anasema hivi, anakuja mwingine, twende hivi, mwingine twende hivi. Tuko sawa? Malaika wale waovu wakawa wanatoa mbinu. Target ya jamaa ni njia ya kufanya uovu mkubwa kwa familia za kibinadamu. Tutumie njia gani? Ndio ilikuwa swali la msingi. Wadau wametoa mawazo, wametoa michango yao. Tuko sawa? Alafu mwishoni, Kengo umenikimbia. Mwishoni anasema Satan himself thought of a plan. Shetani yeye mwenyewe akaja na nini? Akaja na plani hivyo hivyo na mpango. Twende. Sasa huo mpango ulikuwaje? Mawazo ya shetani sasa hayo, eh? Yaani tuseme kama ndo si kwa nini napenda kutolea baraza la kanisa. Najua baraza la kanisa hata ukisema kwa nini ulitolea mfano utajitetea huko. Kama baraza la kanisa sasa tuchukulie sasa kama ndio mchungaji sasa, wajumbe wametoa mawazo, sasa mchungaji anakuja kufinalize. Sasa hapa mwamba mwenyewe ndipo sasa akaja na solution kwamba njia ninayoiona mimi itakayotufaa ni hii. Anasema hivi, he will take the fruit of the vine, angechukua matunda ya kumbe mpo, alafu mkaa mnanikazia, au sio? Angechukua matunda ya mzabibu, also wheat nini? Ngano, and the other things given by God as food. Zingatia hicho. Na vitu vingine ambavyo huyu mwanadamu amepewa na Mungu kama nini? Anasema and would convert them into poisons. Shetani yeye, yani malaika wametoa mawazo, shetani akaona hicho mnachochangia ni pumba, kwa ufupi hakina maana. Sasa yeye mwenyewe anakuja na wazo ya kwamba Njia ya maana ambayo tunaweza kuitumia ni kuchukua kile chakula ambacho huyu mwanadamu amepewa na Mungu akitumie kwa ajili ya ustawi wake wa kimwili, wa kiroho na wa kiakili. Hicho chakula tunakibadilisha kuwa nini? Kuwa sumu. Anaendelea anasema kwamba which would ruin man's physical, mental and moral power. Ambapo sasa baada ya kubadilisha kuwa sumu, hicho chakula kingekuja kuharibu uwezo wa mwanadamu wa kimwili, kiakili pamoja na kimaadili. Anaendelea anasema kwamba and so overcome the senses that Satan should have full control. Na kwa kufanya hivyo sasa aweze kututeka akili zetu ili yeye awe na udhibiti kamili katika maisha yetu. Kwa hiyo mara nyingi tunapojifunza habari za afya, wengi huwa tunachukulia poa, wengi huwa tunachukulia kama masiara. Kuna mitindo mingi ambayo kimsingi sio ya kwetu, tunaichukua toka kwa wazungu huko. Na kuna muda nikaa nawaza, ukisogea hapo mbele kuna mahali nikaandika ili nisije nikasahau. Na hisi shetani alipoasi kule mbinguni, alipodondoshwa, inawezekana alidondoshwa maeneo ya Ulaya Ulaya hivi. Nikajaribu kuwaza hivyo kwa sababu mitindo mingi ya maisha ambayo ni mibovu kwa asilimia kubwa tunaiga toka Ulaya. Tuko sawa eh? Ambapo sasa hiyo mitindo ya maisha ndiyo ambayo inatuharibu, na hiyo mitindo ya maisha sisi tunachukulia poa. Sisi tunaona kama ni kitu cha kawaida tu, kwani shilingi ngapi? Sawa eh? Wakati wewe unaona kwamba hiki ni kitu cha kawaida, shetani anashangilia. Yaani yeye ameseti plani kabambe kabisa na yuko serious na anachokifanya. Wakati yeye yuko serious, wewe unachukulia poa. Wewe unapochukulia poa, yeye ndo anashangilia kwa sababu ameteka watu ambao hawajui kama wametekwa. Na ikiwa haujui kama umetekwa, hata siku moja hautaweza kudai uhuru wako. Hata siku moja hautaweza kutoka gerezani. Na shida kubwa ni kwamba hicho anachokisema yeye kitakachokuja kuharibu akili ndo balaa linakuwa baya zaidi. Kwa nini? Kwa sababu matatizo ya akili ni tatizo pekee duniani ambalo mgonjwa hajijui kama yeye ni nini. Unakuta mtu ukimwangalia dishi lake lilivyokaa kaa, unaona wewe mbona kama anakwambia no, I'm okay. Shida ndio iko hapo. Kwa hiyo huo ni mpango kabambe kabisa wa shetani. Kwa habari ya lishe, hapo ndo ameplani zaidi kutukamatia hapo, na kimsingi amefanikiwa kwa asilimia. Sasa hivi tuna magonjwa mangapi ambayo ulimwengu unakiri ya kwamba hayana dawa? Haya, tuwaulize wale wa miaka ya nyuma huko, hizo shida zilikuwepo? Tusogee. Shida kubwa inakuja wapi? Ni pale ambapo tulipokubali kuchukua mitindo ya wenzetu. Daniel na wenzake walijua hii siri. Tunafahamu vizuri visa vyao, walijua hii siri. Wakati wakiwa Babeli utumwani kule, waliambiwa tunawabadilisha majina, wakaambia it's okay. Kwenye habari ya majina tu hilo hautushtui, badilisha, si Danieli akawa si Belshaza, si na nani akawa na nani, sijui mnawajua. Kwenye ishi ya majina hawakuona shida. Ikaja kwenye ishi ya kwenda kusoma, wasome elimu ya Kikaldayo. Kwa jamaa akaona hilo pia hamtushtui, tutakwenda tutasoma nini, ila kwenye ishi ya chakula hatuwezi kujaribu kujichanganya hapo. Kwa nini? Kwa sababu walijua endapo wangejichanganya hapo, mafanikio makubwa ambayo tunayaona kule mbele ya kina Daniel na wenzake huenda tusingeyaona. Hata historia yao huenda ingeishiwa pale. Kwani Babeli walienda wangapi? Kwa nini ibaki historia tu ya watu hawa wangapi? Watatu, wanne? Shida iko wapi? Tuna kila sababu ya kuzingatia maelekezo ya Mungu kwa habari ya lishe, kwa sababu kuna mpango mzito ndani yake wa shetani kwa ajili ya kutuangamiza. Tunaona walikuwa wakaonekana kuwa na afya bora karibia mara 10 zaidi ya wale ambao walikuwa wanakula chakula cha mfalme, lakini pia hekima na maarifa vilikuwa ndani yao. Mungu pia alikuwa pamoja nao. Utasoma Danieli sura ya kwanza fungu la 8 hadi la 12.
Kwa hiyo uchaguzi wa chakula kwa asilimia kubwa una impact kubwa katika maisha yetu. Kama ambavyo nimesema mwanzo, tumerisi vitu vingi kutoka kwa wazungu ambavyo kimsingi hatukuwa navyo, na hivyo vitu vimetufanya turisi na matatizo yao. Haya magonjwa ambayo tuko nayo sasa hivi, kisukari, sijui moyo, pressure, saratani, sijui na nini, fuatilia, wanaita magonjwa ya magharibi, ina maana sio ya kwetu sisi wa Afrika. Ngoja nikurudishe nyuma kidogo tunapokwenda kumalizia. Ombi la chakula jiandae, ninaamini na dakika ngapi? 18 hivi naweza nisifike. Sasa hivi dakika 13. Ombi la chakula iko wapi? Katibu wa mashemasi uko sawa? Okay, sawa. Naamini uko tayari. Haya magonjwa kwa asilimia kubwa tumerisi kutoka kwa wazungu. Kwa nini tumerisi? Kwa sababu tumekubali kuchukua mtindo wao wa maisha pasipo sisi kujua aliyeuanzisha huo mtindo ni nani, nyuma ya huo mtindo kuna nini, hatujui. Na kwa sababu hatujui, imetufanya kuwa wepesi kuiga, na tunaiga tunaona kama ndo ujanja. Ni sawa sana vile umkute mtu anaongea Kiingereza maeneo fulani hivi, yani anaonekana kama ndo ana akili, kama ndo ana hekima. Nyerere aliwahi kusema wakati mwingine hata mtu akiongea pumba, ila ikiongelewa kwa Kiingereza inaonekana nini? Hiyo shida ndio ambayo imetuponza. Kwa hiyo kimsingi hayo ambayo nimeyaweka hapo ni baadhi tu ya hayo magonjwa ambayo yanaaminika kuwa hayana dawa hata sasa. Madaktari bingwa wamepambana, lakini wapi, wameishia kupata dawa za kupunguza maumivu na kupunguza maumivu ni kuondoa tatizo kabisa, na kutokuondoa tatizo kabisa, hiyo ni typing error. Au kuna mtu ashasikia kuna dawa ya kisukari mahali, tuandamane tuende, maana mimi natarajia kuwa nacho. Wapi? Mitishamba? Okay, sawa. Hapo hapo tunarudi kwa Mungu. Tunarudi kwenye origin. Tuko sawa? Tukija huku ulimwenguni nahisi kama naweza kuwa na saratani tena baadaye. Kuna mahali kuna wanatibu saratani kabisa, yani hospitalini. Si mniambie, mbona kama kuna na changamoto kubwa ni kwamba asilimia kubwa tunapougua kidogo tunakimbilia hospitalini, na tunapokwenda hospitalini wanatupima, alafu wanatupatia dawa, na wanatupatia dawa bila kutuambia kwa nini tumeugua hicho ambacho tumeugua. Kwa wale ambao wamesoma medicine, wale madaktari watagundua ya kwamba kuna makundi mawili ya madaktari hawa MDs na waita hivyo. Kuna medical doctor, daktari tu wa kawaida, alafu kuna medical functional doctor. Huyu naye ni mtu mwingine. Medical doctor ukienda kwake kazi yake ni kukupima, bwana una malaria, chukua Diclopa, si Diclopa inatibu malaria, chukua hii kameze, kichwa kitatulia, maisha yatafanyaje? Yataendelea. Sawa sawa. Ukienda kwa medical functional doctor, huyu yeye anashughulika zaidi na mzizi wa tatizo. Nimesemaje? Kwamba unapokwenda kukutana naye hata kwambia tu kwamba Lucy unaumwa malaria, alafu akakupa dawa. Atakwambia unaumwa malaria na atakwambia kwa nini mwili wako umeshindwa kudhibiti hivyo vimelea vya malaria. Si unanielewa? Tuna kinga za mwili zinafanya kazi kubwa. Mwili huwa unajiponya wenyewe. Sasa atakwambia kwa nini mwili wako umeshindwa kudhibiti hivyo vimelea, na baada ya hapo atakwambia ufanye nini ili mambo yakae sawa. Sasa hivi tunashukuru hata serikali inaendelea kutuongezea mahospitali, sawa eh? Lakini tunaongeza mahospitali bila kushughulika na mzizi wa tatizo kule. Ina maana tunatengenezwa kuwa wateja wa kudumu. Unajua hata huduma za afya ni biashara eh? Ngoja nikuchanganye kidogo. Ngoja leo niwachanganye kidogo. Si wote mshai kwenda kupimwa? Tuchukulie mfano malaria, sawa? Ukipima malaria kama unayo, nimesema kama kile kipimo kinaonyesha ni nini? Positive. Tuko sawa? Na kama huna, negative. Tukija kwa habari ya kisayansi, ni rahisi sana kuitetea kusema kwamba imenyooka tu kwamba positive una ugonjwa, negative hauna. Lakini rudi upande wa kiuchumi, Ukiwa hauna, negative means ni hasara, kwa sababu sisi wauza dawa tunatarajia kufaidika na magonjwa yako. Kwa hiyo muda mwingi kuna uwezekano mkubwa ukaja kwangu nisikwambie ya kwamba unaumwa hichi kwa sababu ya hii na hii na hii, ili ukafanye matengenezo. Utakuja nitakupatia Diclopa, nenda katumie, ili kesho na kesho kutwa uumwe tena uje, kwa sababu usipokuja mimi maisha yangu hayatakwenda. Mimi naishi nategemea kula, nivae na watoto waende shule kwa sababu ya matatizo yako. Wapendwa, wakati mwingine tufunguke, tustuke. Tunapoambiwa hizi habari za afya, hizi habari za afya hizi, si ukachukulia poa. Unaambiwa kwa faida yako, lakini wakati mwingine watu wakisema wakiambiwa si habari za afya, si nutrition, si lishe na nini, unaona tushazoea hayo, kwanza tunayajua, unaendelea vile vile. Ni jambo jema, endelea vile. Na kwa sababu hata mimi nina mpango wa kuwa na duka zuri tu la dawa za asili, unapoendelea kuwa vile, kusema ukweli, mimi namshukuru Mungu kwa sababu ninajua hata usipokuja leo, kesho utafanyaje? Kesho utakuja. Kiengo tule tusogee tumalizie hapo sasa. Baadhi ya mitindo mibovu tuliyoiga toka kwa wazungu. Vyakula vilivyokobolewa havikuwa vya kwetu. Tuko sawa? Sisi watu wa zamani tunakumbuka zamani hata mashine hazikuwepo. Mtaani tulikuwa tuna jiwe moja tu la kusagia unga, tena lilikuwa kwa bibi. Hebu wangapi walikuwepo kipindi hicho? Na nikiangalia huko naona kama Gen Z ndio. Vyakula vilivyokobolewa havikuwa vya kwetu. Tuko sawa? Lakini sasa hivi ndivyo ambavyo tunakoma navyo. Ndio unakuta hadi msabahi huwa anajifunza kabisa, anajua kabisa, lakini nakwambia mimi ndio na mimi niseme ndo nzuri. Komaa, tupo tunakusubiri huko. Vyakula vilivyosafishwa, vitu kama sukari. Sukari, nimesema sukari. Tupo mnakuja chai. Nimesemaje? Endelea kula. Kama una swali unaweza ukarudi mchana kwa ajili ya kuuliza, ila endelea kuitumia kwa hasara yako wewe. Itumie ili sisi huku pia tufaidike, maisha mengine yaweze kuendelea. Lakini vyakula vilivyosindikwa viwandani tunavitumia sana hivi sana. Yaani kiporo cha mkate kinaonekana kuwa ni bora kuliko kiporo cha wali. Hivi si watu tuko serious kweli? Okay, naomba nipite tu kwa haraka. Lakini vinywaji mbalimbali ambavyo tunavitumia kwa asilimia kubwa vimewekwa kemikali kwa ajili ya kuhifadhia. Tuko sawa? Na hizo kemikali kama zina uwezo wa kuua bakteria wasikiharibu hicho kinywaji au hicho chakula ambacho unakula, by any means mwilini mwako kuna bakteria wazuri na bakteria, unapokitumia kinapoingia mwilini zile hizo kemikali hazichagui, zinaangamiza bakteria wazuri na walio, na kadri unavyoendelea kuangamiza bakteria walio wazuri ndipo unapojiweka wazi kwa matatizo mengi ya kiafya. Ndio maana mara nyingi pia huwa wanashauri, ikitokea umetumia madawa mengi sana, basi hakikisha unapata vyakula ambavyo vitakusaidia kuongeza bakteria rafiki. Kama una swali, karibu mchana. Kwa hiyo vyakula mbali vya nini, vinywaji pamoja na hivyo vyakula vya nini fast food, kimsingi sio vyema, ila unaweza ukaendelea kufanyaje kwa hasara yako wewe. Vyakula vyenye mafuta mengi. Chakula chetu bora ni kipi? Kilichotoka ardhini kwa makundi yake. Rudi kwenye origin. Mungu alisema nini? Mbegu, mfano mahindi na nafaka hizo, mtama, uwele, karanga, korosho, almond, chia seed, bila kukobolewa, ni nzuri sana kwa afya yako. Matunda kwa aina zake, zingatia yenye mbegu ndani yake. Lakini pia kuna mmoja, profesa mmoja aliyewahi kuulizwa chakula ambacho ni bora zaidi ni kipi, akasema chakula ambacho yeye anaona ni bora zaidi ni kile ambacho babu yako, sasa hivi babu zetu wengine wanakula chips, babu yako na tuseme na babu yako wale wa miaka ya 60 kule, ambacho ikitokea akafufuka leo akionyeshwa hichi atakitambua kwamba hiki ni nini.
Lakini ikiwa anaweza akaamka akaanza kushangaa, mjukuu wangu umeniletea nini? Shtuka. Tumalizie kiembe ya mwisho hiyo. Kumbe ya mwisho ni Mungu awabariki sana. Wapendwa, sasa ninawasihi kwa neema ya Kristo. Tumeona ni jinsi gani shetani alivyodhamiria kutumia ishu ya chakula kwa ajili ya kuangamiza wanadamu. Yaani mimi na wewe tumewekwa kwenye mtego ambao tunaweza tukaangukia na tukabaki pale tukiamini ya kwamba tuko salama, lakini kiuhalisia hatuko. Hatuna muda wa kujifunza vyote kwa wakati huu. Ninaamini hata mimi sijui vyote, lakini kadri nuru ndogo unayoendelea kuipata ya namna sahihi ya kuishi, mitindo iliyo sahihi ya maisha, anza kuchukua hatua katika hiyo nuru ndogo. Mungu naye atakusaidia kuziendea zile ambazo ni kubwa zaidi. Lakini ikiwa una hiyo nuru ndogo na ukashindwa kuishikilia hiyo nuru ndogo ili kusogeza kwenye iliyo kubwa zaidi, uangamivu wako uko pale pale. Shetani hacheki na yoyote. Yaani wewe cheka naye, lakini yeye yuko serious na mpango wake. Ni wangapi mchana wa leo wanasema Mungu nisaidie kwa nuru ndogo ambayo niko nayo hata sasa hivi, ambayo wakati mwingine inawezekana nikawa najua, lakini ndio ile ya kwamba akili inaniambia hichi kibaya, lakini mwili unaniambia bado nakihitaji. Mungu anisaidie kushinda ili niendelee kuziendea hatua za juu zaidi katika habari za afya. Tusimame tunapokwenda kuimba wimbo namba 123.